Leo kwenye updates ninakuletea story kuhusu harusi 10 ambazo ni ghali zaidi duniani. Harusi ambazo zinatajwa kuwa ni ghali zaidi kwa muda wote mpaka sasa hakuna ambaye amevunja rekodi. So kwenye harusi hizo tutafahamu gharama kubwa ambazo zimetumika, watu mashuhuri ambao walifika kwenye hizo harusi, lakini pia tutaona asili ya familia ambazo wanandoa wa harusi ambazo zilifanyika wanatokea, utajiri ambao upo pia unakadiriwa kuwaje. Kwa yote hayo tutapata kuyaona. Twende pamoja nami, it's your boy King Kali, mnyama mkali. Hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya. Nafasi ya 10 imeshikwa na harusi ya wanandoa kati ya Petra Ecclestone na James Stunt. Hii ilifungwa mwaka 2011. Petra Ecclestone huyu ni binti wa Bernie Ecclestone, tajiri mkubwa na mmiliki wa biashara ya Formula 1. Formula 1 tunajua ni zile mbio za langalanga, wengi tunazifahamu. So huyu binti Petra Ecclestone baba yake ndio mmiliki wa hizo mbio, lakini James Stunt yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa Uingereza ambaye baadaye alikuja kukumbana na changamoto za kifedha, na harusi yao ilifanyika pale nchini Italia ikiwa na wageni maarufu katika mazingira ambayo yalikuwa ya kifahari sana. Sasa gharama ambazo zilitumika katika kuandaa harusi hii ilikuwa ni takribani dola za Kimarekani milioni 19 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 47.5. Namba 9 inashikwa na harusi ya Queen Letizia na King Philip wa sita nchini Hispania, harusi ambayo ilifanyika mwaka 2004. Hii ni harusi ambayo imeshika nafasi ya 9, ambapo Philip yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme Juan Carlos wa kwanza na Malkia Sofia wa Uhispania, lakini Queen Letizia yeye alikuwa ni binti wa Alfonso Ortiz, huyu ni mtaalamu wa uandishi wa habari, na mama yake alikuwa ni Maria de la Paloma Rocasolano, mtaalamu wa uandishi wa habari pia. Letizia alisoma katika vyuo vikuu vya kimataifa, ingawa hakuna taarifa kamili za elimu yake, hazijawekwa wazi kabisa, lakini familia ya Letizia haikujihusisha kabisa kwenye mambo ya kibiashara, ila walikuwa na heshima kubwa kwenye jamii. Sasa watu mashuhuri ambao walifika walikuwa ni wawakilishi wa familia za kifalme kutoka nchi mbalimbali. Hawa ndio walihudhuria kwenye harusi ya watu hawa. Gharama kubwa ambazo zilitumika kwenye harusi hii ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 30 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 75. Harusi ambayo imeshika nafasi ya 8 ni Kate Middleton na Prince William mwaka 2011. Hii ilifanyika. Tunafahamu kwamba Prince William ni mtoto wa kwanza wa Prince Charles na Diana, na sasa ndiye mfalme Charles wa tatu wa Uingereza. Na familia ya Kate Middleton, huyu ni binti wa Michael na Carol Middleton, na yeye huyu alikulia katika familia ya uchumi wa kati pale nchini Uingereza. Amesoma katika vyuo vikuu vya kimataifa, ingawa naye pia hakuna taarifa kamili kuhusu elimu yake na hazijawekwa wazi kabisa. Familia Middleton wao wanamiliki kampuni moja inafahamika kama Party Pieces ambayo inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya sherehe. Wageni mashuhuri ambao walifika kwenye harusi hii ghali zaidi ni David na Victoria Beckham, wanandoa hawa mashuhuri, watu maarufu. Kuna Rowan Atkinson, lakini pia kuna wawakilishi wa familia za kifalme pia walihudhuria kwenye harusi yao. Sasa gharama ambazo zilitumika kwenye harusi hii zilikuwa ni dola milioni 33 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 82.5. Inatajwa kuwa ni harusi kubwa ambayo yenyewe imeshika nafasi ya 8. Nafasi ya saba imeshikwa na harusi ya wanandoa Meghan Markle na Prince Harry. Prince Harry yeye ni mtoto wa Prince Charles na Diana na ni mjukuu wa Malkia Elizabeth wa pili. Na Meghan ni mtoto wa Doria Ragland, mshauri wa kijamii, na Thomas Markle, huyu ni mtaalamu wa uandishi wa picha. Meghan alisoma katika vyuo vikuu vya kimataifa, lakini pia hakuna taarifa kamili kumuhusu, hazipo wazi. Prince Harry yeye anahusishwa na shughuli za kifalme mara nyingi na mashirika ambayo si ya kiserikali, na Meghan anahusishwa pia na shughuli za kijamii na uandishi pia. Wageni mashuhuri ambao walifika kwenye harusi ya wanandoa hawa ni Oprah Winfrey, kuna George Clooney, kuna Idris Elba na Serena Williams. Hawa ndio wale ambao walihudhuria kwenye harusi yao. Gharama ambazo zilitumika kwenye harusi ya wanandoa hawa Meghan Markle na Prince Harry mwaka 2018 zinatajwa kuwa ni dola milioni 45 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 112.5. Namba 6 inashikwa na Prince Charles na Princess Diana mwaka 1981.
Charles ni mwana wa Malkia Elizabeth wa pili na ndiye ambaye amerithi kiti cha ufalme wa Uingereza na kwa sasa anajulikana kama Mfalme Charles wa tatu. Diana Spencer yeye alitoka katika familia kifalme ndogo ya Uingereza pale. Harusi yao imepewa jina la Wedding of Century kutokana na mamilioni ya watu ambao walitazama moja kwa moja duniani kote, na inatajwa kuwa gharama za harusi yao ilikuwa ni dola milioni 48 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 120. Nafasi ya tano imeshikwa na Lauren Sanchez pamoja na Jeff Bezos. Jeff Bezos tunafahamu ni mwanzilishi wa Amazon, ni mmoja wa matajiri wakubwa zaidi duniani. Lauren Sanchez yeye ni mtangazaji wa TV na rubani. Harusi yao ilifanyika mwaka 2024 na ilifanyika kifahari sana, ikihudhuriwa na wageni mashuhuri kutoka pande zote za dunia. Wageni ambao walifika ni pamoja na Oprah Winfrey, Kim Kardashian, Leonardo DiCaprio na Orlando Bloom. Hawa walifika kuhudhuria harusi ya Lauren Sanchez pamoja na Jeff Bezos. Jeff anamiliki makampuni kama Amazon, kampuni kubwa ambayo inajihusisha na biashara mtandaoni, lakini pia Lauren yeye anamiliki Black Ops Aviation. Nafasi ya nne inashikwa na Vanisha Mittal na Amita Bhatia. Hawa ni Wahindi kutokea pale nchini India. Vanish ni binti wa Lakshmi Mittal, bilionea kutoka India na mmiliki wa ArcelorMittal, kampuni kubwa ambayo inajihusisha na uzalishaji wa chuma. Lakini Amit ni mfanyabiashara maarufu kutoka Uingereza na ni mwekezaji katika sekta mbalimbali za kibiashara. Familia ya Amit inajulikana kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali, ingawa hakuna taarifa kamili kuhusu biashara zao ambazo wanazifanya. Hakuna taarifa za wazi, taarifa zao zimebaki kuwa ni siri. Wageni maarufu na mashuhuri ambao walihudhuria kwenye harusi ya wanandoa hawa Vanisha Mittal na Amit Bhatia ni Kylie Minogue. Yeye alifanya onyesho maalum katika sherehe za harusi yao, na harusi yao inatajwa kuwa imetumia takribani dola milioni 60 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 150. Sasa hii ndio ile top 3 ya harusi ambazo zimekimbiza mpaka sasa. Isha Ambani na Anand Primal. Hawa Isha Ambani ni binti wa Mukesh Ambani, mmoja wa familia tajiri zaidi duniani kwa sasa. Lakini Anand Primal yeye anatoka familia ya kifahari ya India ambayo ina biashara kubwa za dawa na mali ambayo haihamishiki, ina assets nyingi. Wageni mashuhuri ambao wanatajwa kuwa walifika kwenye harusi ya Isha Ambani pamoja na Anand Primal ni Beyonce, alikuwepo pale akifanya onyesho maalum katika sherehe ya harusi yao, na inatajwa kuwa harusi hii imegharimu takriban dola za Kitanzania milioni 100 sawa na shilingi bilioni 250 za Kitanzania. Nafasi ya pili inashikwa na Radhika Merchant pamoja na Anant Ambani. Anant Ambani ni mtoto wa Mukesh Ambani, tajiri mkubwa zaidi katika bara la Asia na ndiye mmiliki wa viwanda vya Reliance ambavyo vinafahamika kama Reliance Industries. Lakini Radhika Merchant yeye ni binti wa Viren Merchant, mfanyabiashara na tajiri zaidi nchini India. Harusi yao imefanyika mwaka 2024 na 25 pia, ambapo imefanyika mara mbili hii. Imeitwa ni moja biggest weddings in history. Kwa nini? Ilikuwa na wageni wakubwa duniani ambapo Bill Gates alihudhuria, kuna Mark Zuckerberg na viongozi kutoka mataifa mbalimbali walikuwepo. Gharama ambazo zilitumika kwenye harusi hii ni dola za Kimarekani milioni 600 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.5, na ndio inatajwa kuwa harusi ambayo imeshika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Khadija Yuzakova pamoja na Saidi Gutseriev. Saidi Gutseriev ni mwana wa bilionea Mikhail Gutseriev, tajiri mkubwa wa mafuta na gesi kutoka pale nchini Urusi. Lakini Khadija Yuzakova yeye ni binti wa mfanyabiashara maarufu kutoka pale Ingushetia ya Urusi, bwana Yuzakova. Familia ya Khadija inajulikana kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali, lakini pia hawa nao taarifa zao za biashara zao hazipo wazi, ni binafsi. Miongoni mwa wageni mashuhuri ambao walifika kwenye harusi ya wanandoa hawa ambao wanatajwa kuwa ni ndoa ghali zaidi, Jennifer Lopez alikuwepo, Sting alikuwepo, Enrique Iglesias pamoja na wasanii wengine maarufu ambao walihudhuria kwenye harusi yao. Na gharama kubwa ambazo zilitumika, ilitajwa kuwa imetumia takriban dola bilioni 1 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.5. Na hiyo ndiyo top 10 ya zile harusi zote kubwa ambazo zimetumia gharama kubwa, na juu ya uso wa dunia mpaka leo hakuna ambayo harusi mpya imefanyika na kuvunja rekodi ya harusi hizo. Bwana, endelea kuifuatilia A Digital kupitia Hapa chaneli yetu ya YouTube. Lakini pia comment yako ni muhimu, like, subscribe pia ili uwe mtu wa kwanza kuwa unapata details zote ambazo tunaziachia hapa. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia AFM Radio 92.9, utakuwa umetisha. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama AFM Radio TZ, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter zamani ambayo sasa ni X na 3D, huko tunapatikana kwa uzuri kabisa. It's your boy King Kali, mnyama mkali. Hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kunipata kama Elias Kali Dush. Twende pamoja. Siku zote wanasema stay loud, stay proud. Vibes ni kubwa tofauti. Till next time.